Moja kati ya makosa ambayo wanadamu huwa tunafanya ni kuwakatia tamaa wanadamu wenzetu ambao bado wanaendelea kuvuta pumzi. Ni kosa kubwa kumkatia tamaa mtu ambaye bado ana nafasi ya kujifunza na kujisahihisha. Miaka michache nyuma, ungesikia jina la Elizabeth Michael ama kama unavyomfahamu zaidi kama Lulu, ingekujia taswira ya mtoto mmoja hivi asiyesikia, mwenye skendo na asiye na maadili hata kidogo. Lulu alikuwa ni habari kwenye front page ya magazeti ya udaku Bongo, akihusishwa na kashfa nyingi ambazo kwa namna moja ama nyingine zilikuwa zinachafua taswira na kipaji chake maridhawa alichopewa na Maulana. Kuna manabii waliibuka na kutabiri mwisho mbaya kwa mrembo huyo wa Bongo Movie. Wengine waligeuka wazazi wake kwa kumpa laana na mengine mengi, ili mradi tu alionekana kuwakera, iwe kwa kusingiziwa au kwa ukweli, lakini Lulu alikuwa ni rafiki wa skendo. Unamjua Elizabeth wa sasa? Umesikia akihojiwa na vyombo vya habari? Umefuatilia caption zake kwenye social networks? Lulu sio yule wa miaka ya nyuma, amekuwa smart kwa kiwango cha juu sana, pengine kuzidi hata umri wake. Kifupi ni kuwa Lulu amekuwa smart kuanzia vile utakavyomsikia akizungumza. Anajua nini cha kuongea na kipi cha kutoongea. Hajaruhusu maisha yake private yawe hadharani. Kifupi, Lulu amekuwa mchoyo wa habari kwa wenye udaku wao. Watoto wa siku hizi wana mengi ya kujifunza kutoka kwa Lulu, ukiachia mavazi yake. Na pengine sote tunatakiwa tuamini hata wale tunaohisi mwisho wao ni mbaya, wana nafasi ya kugeuka na kuwa watu wa mfano katika jamii. Makala hii imeandikwa na Elieza Gibson. Mfollow kwenye Instagram kwa jina la Gibson_Elly. Na kumbuka kusubscribe kwenye akaunti hii ya Simulizi na Sauti SNS ili uweze kupata makala kwa mfumo wa sauti, lakini pia habari nyingi nyingi za gossip, entertainment, lifestyle na mambo mengine.